Mtoto mdogo yake Minepioyo, mtoto mdogo yake Minepioyo,
Ile michezo anaicheza Simba Yanga tushaimaliza, hawezi kucheza na sisi
yoyo.
I love you Yanga. E bwana, leo tuna furaha. Leo nimesema ni siku ya kuonyesha vidali. Ngoja nikuonyeshe niache. Allah! Kidali. Mwanaume kidali bwana. Leo ni siku tunaonyesha vidali. Nilishawaambia. Na leo ndio imedhihirika ni nani aliyekimbia kwenye ile mechi. Hakika wahenga walinena wakakubalika na kama hawezi kufutika. Kifo hakikimbiliki. Kifo hakikwepeki. Walikwepa tarehe 8 mwezi wa 5, wamekuja kujaa. Muda ule ule, kilichobadilika ni mwezi na tarehe, ila masaa ilikuwa ni yale yale. Kwa hiyo kifo kilikuwa pale pale. Niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Young Africans, tuna kila sababu ya kuvimba, kuenjoy, kwa sababu sisi timu yetu inacheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Sio kwamba unapata mtu unapiga sijui goli 4 sijui 5 sijui, tunakupiga kimoja kahangaike nacho huko.
Kwanza mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema, vile vile nashukuru benchi la ufundi, alafu vile vile namshukuru Nabi sababu tangia Nabi alivyoingia kwenye Dar es Salaam Young Africans kweli Nabi anaonyesha uwezo mkubwa, sababu kutokana zamani kipindi kile tulikuwa na kazi, timu ilikuwa inacheza nyuma, lakini sasa hivi unaona kabisa Yanga mpira wake muda wote ipo golini, yani inashambulia, ndio mpira ambao unaohitajika kama ule, hata Ulaya zetu anacheza vile vile. Kikubwa hapo inampongeza sana Nabi. Kiukweli Yanga tumebadilika kweli na lisoka ndio ambayo inatakiwa, ila kikubwa kwamba wana Yanga tuvumiliane, sio baadaye tunaenda kutia maneno, oh huyu hatufai, huyu kocha tumwacheni hata miaka mitatu minne mbele, ili atupe heshima ambayo inahitajika hata mbele tukifika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tutakuwa na uwezo mzuri. Tusipende haya maneno maneno ya pembezoni pembezoni, haya hayafai. Kikweli leo namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua unapocheza dabi na Simba, Simba ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo unapomfunga Simba na maana kwamba usheka heshima. Heshima ile inatakiwa, na maana hata kesho kishikuta mtoto wako anapozaliwa anasema mimi Yanga, kwa sababu kutokana Simba kashafungwa tayari, ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli leo na furaha kubwa, nikienda hata nyumbani kwangu na furaha, natamani hata nipo hata Mungu atakisema labda hata akinichukua anasema alhamdulillah, kwa sababu kutokana tayari bali yule nilikuwa namhitaji tayari nishamfunga tayari. Kwa leo na furaha kubwa sana.
Kaka, Simba kwa msimu huu mara ya kwanza mmetoa sare. Leo mmeshinda. Hii ni salamu gani kuelekea?
Hii ni salamu kwamba Kigoma. Yaani Kigoma kule ajitahadhari, kwa sababu kule Kigoma mwenyeji hayupo. Sisi wote ni wageni. Na mimi ninapofika Yesu anajitamba uwanja huu na nimemkunguta. Kwa hiyo kule yeye sio kwake na mimi sio kwangu. Sawa? Kule ni nje, kule unajua ni kando kando ya nje ya nchi za watu. Kwa hiyo pale ajitahadhari, kule nikaenda kule sikufichi na kwambia bro mwandishi wa habari. Utanitafuta tena kama nilivyoongea juzi. Yes. Simba kule akia Mungu na kuwapia. Na mfunga sisi na goli 3. Yaani nakwambia kwa Yanga hii, yani omba Mwenyezi Mungu tu wachezaji wawe na morali, wawe wazima. Hiyo tarehe 25 tuwezetu kule tukacheze kule Kigoma, hapa kinachobaki kule Kigoma lazima tukamsilimishe mnyama na tubebe kombe la pili baada ya Mapinduzi Cup na FA tutabeba. Yeye atakayefuata kama kule atajua mwenyewe, mimi sijui ile kombe ile anachezea huko.
Kombe la ligi kuu mnamwachia.
Mimi msinitajie mambo ya mimi sasa mwandishi wa habari. Nimekwambia FA kule lazima nikachukue mbele yake. Ili kombe lingine utalijua wewe. Huku mimi kule mimi kazi yangu mimi kwenda kubeba tu kombe la FA, Azam Federation na mkabidhi mwingine aenda kashiriki mashindano ya shirikisho, mimi naelekea kwangu kucheza klabu bingwa barani Afrika.
Cha kuongezea jeshi ni kwamba tu mimi ninachowaomba waamuzi tu waendelee tu kuwa wanachezesha kwa kuzingatia sheria 17. Jamani, hii kadi sio kwamba imetengenezwa kwa ajili ya Yanga tu, hata wale wenzetu inawahusu. Anapofanya kosa inahitajika iwe mpe, na akijichanganya zaidi unafuatia na hii au vipi? Niwaambie tu mashabiki wenzangu, huyu kocha tumepata kocha. Kwa hiyo miruzi mingi umpoteza mbwa, tutulieni tupate raha. Hivi ni nani aliwaambia Yanga tuna aleji na furaha?
Lele lile
lele lile papa,
hasira ya nene wewe papa, wataka kuniua bure papa, wewe una mise yako Msimbazi, mimi na vijana wangu Jangwani, so chukia nini kati yangu mimi na wewe? Wewe una yako Msimbazi, mimi na Dickson Job Jangwani, so chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa papa, ana hamu ana hamu,
lakini wanagondo Simba
wamelilia bakola, wamekutana na kirungu,
Wanahamu wanahamu, lakini wanagondu wamelilia bakola, wamekutana na Kamata, kamata, kamata,